Amen. Tuikale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudishia Mungu shukrani ambaye ametuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Tunasema vile vile shukrani ya pekee kwa baba yetu ambaye ametupatia confiance hii kusimama na kutoa neno la Mungu pamoja na baraza yetu wazee. Mungu awabariki. Na tunawashukuru nyinyi nyote wainjilisti wa Kristo, wale ambao wanavumilia kule nje japo jua iko, lakini Mungu awabariki sana. Mimi kwa majina naitwa Pastor Timothée na niko mtoto wa hapa na baba yetu ni mmoja tu. Amen. Basi kwa siku ya leo tunakuwa na neno ambalo tumelisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 5, tumesoma pale na 13 yake. Kutakuwa maneno karibu 4 tutazungumza pale, na naamini ya kwamba yatatujenga sana. Juma hili na juma ambazo zimepita kule, walimu waliotutangulia waliozungumza sana kutembea ili ufike muhatima yako au ufikirie destiny yako, na walisema maobstacles zenye zinaacha mtu asifike katika malengo yake. Ni kweli kwamba safari zote ambazo tunazipita ndani mnakuwaka vizuizo, maobstacle njo vizuizo. Amen. Vyenye vinakufanya usifikie kule kwenye uko unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alisema maneno mengi na walimu wenzetu pia walisema maneno mengi, na mimi nitaongezea kidogo kusudi tufunge kale kakitu pamoja siku ya leo. Amen. Jambo ambalo tutazungumza leo linasema utiifu unaweza kukufanya ufikie baraka zako, au utiifu wako unaweza kukufanya ufikie kitu ambacho Mungu alikuandalia kufikia. Amen. Zote gisi tuko hapa tumezaliwa na Mungu na amekuwa na shabaha ya kutuleta. Mungu hakutuleta duniani kuteseka. Amen. Mungu alipangaka utapata. Hapa kuna mambo mawili. Kwanza, huwezi kufika kwenye Mungu alikuandalia kabla mtu wa kukufikisha. Cha pili, hata kama mtu wa kukufikisha iko, usipotii anavyokuelekeza pia hautafika. Kuko watu wengi walikuwa na ahadi ya kurithi Kanani, lakini kwa sababu walikataa vyenye Musa alisema, wakakufa jangwani, hawakuenda. Wakaiona ahadi kwa mbali na wakaishi na unabii kwamba Mungu atawafikisha kwa sababu aliwaambia. Lakini kilichosababisha wengi wao wasifike ni kwa sababu hawakutii maagizo ya Mungu na Musa ambaye Mungu alimwambia hawapeleke. Mungu akileta mtu mbele yako, anamupa masharti au anamupa njia ambazo we utatembelea zenye we haujui na hautakiwe kujua, ya lazima ufike kwenye unaenda. Ukiingia mgari huwezi kushindwa kuuliza hii gari ni ya nani? Objectif yako gari ikufikishe kwenye wewe unaenda. Sasa kama hautaki kufikishe, nunua yako. Utakuwa unauliza basi nani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilishinda Israeli kurithi Kanani ni kuzoea vitu walivyoona. Siku moja mchungaji akasema, Sheba Afrika tuko babaya. Tunaweza sherehe umasikini lakini pesa hatutaweza. Kuna kwa watu ya vile anaweza sherehe wakati yenye kuna magumu, anaisherehe mzuri sana, ni mtulivu, ni mtoto mwema, ni baba wa mzuri sana. Wakati ya shida anajua kuisherehe.
Ukimtafuta kunyumba iko, ukimtafuta kukanisa iko, ukimtafuta kutoa sadaka iko, na siku hakupata vya kutoa analia. Anagere ile moment bien kwa sababu hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Siku akipata kitu kujere baraka haiko facile, haiko ya kila mtu. Na kama unaona mtu anapata wazimu jua alibarikiwa wetu, kama ni kiinga kilichotolewa kwa moto. Juu favere moya Mungu anaweza kutufanyizia kutufikisha mbinguni ni kutubariki maisha ya chakula cha kila siku. Sasa kama Mungu akikubariki chakula cha kila siku na ushindwa kusherehe ile wakati yenye Mungu amekubariki ukasahau kule ulikotoka, shangaa pamoja na mimi, hata mtu aliyekusaidia unamsema mbaya. Unashindwa kusherehe wakati, unasahau kama asingelikuwa fulani haungekuwa vile ulivyo. Amen. Kuna wakati mwingine tukiwa tunarudisha mawazo ujiambie, haiko wakati ya Mungu hii, ni wakati ya mtu Mungu alituma kwangu. Oh, ningepona tu jani au kupona mbele. Oh, nilikuwa tu kupata kazi, hukuipata wewe unazeeka, wewe unazeeka, unazeeka. Haukuipata nongali jene juu ya nini? Oh, njoo wakati ya Mungu. Nani alikwambia vile? Mtu wa kukufikisha kule ambako Mungu aliandaka kwenda njoo mwenye alikuwa hayaonekana. Siku mtu wa kukufikisha ataonekana, Mungu atasema nimesikia kilio chako na nimeona mateso yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataona mateso yako kabla mtu wa kukufikisha kule kunaenda hayaonekana. Hey. Usiseme ni wakati wa Mungu. Kumbuka kwamba siku Musa alionekana, Mungu akasema nimeona mateso ya wana wa Israeli na nimesikia machozi na kilio chao nimekiona. Sasa Mungu alikuwa wapi? Kulikuwa hakuyakuwa mtu wa kubatosha kule. Haiko kila mtu ndio anapeleka watu mglory. Haiko kila mtu ndio anafikisha watu kwa wanaenda. Haiko kila mtu ndio anaweza kukupa ndoa ya mzuri. Haiko kila mwanaume ndio anaweza kukuoa na unajisantia uko na amani. Haiko kila mwanamke ndio anaweza oa na unajisantia uko bien. Inatokana tu na gisi Mungu anapanga akufikisha kwa mtu mwenye atakufikisha kwa huko unaenda. Sasa kama Mungu akitokeza mtu wa kukufikisha kwenye unaenda, bana yeye kama vile Rutu alivyofanya akasema Naomi sikuache, kwenye utakufa ndakufa pale, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Peu importe hatuna Mungu moya, mimi najiappropriate ule wako, akiniua niue, ili mradi tu nifike kwenye niko naenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuahidia kwamba tutafika kwenye tunaenda. Na kila siku unapata unabii, na zenye uko nazo ni za mingi. Amen. Lakini utafikaje kwenye unaenda kama hakuna mtu ambaye hatakuongoza kufika? Mwa hii dunia usikuwe na probleme na mtu. Unaweza dharau mtu sai, kesho kamkuta kule mbele. Unaweza tukana mtu hapa, kumbe njoo Mungu yuko anatengeneza wa kukusaidia. Ange kesho simsikie haya. Unaweza dharau mtapatia watoto yako kazi. Tunaweza kubazala shie wote bangali badogo badogo, kumbe wangu na wako batapatiana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hange kesho usikuwe mkwe wa mwenzako hapa, uanze angalia gisi utapita peta pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunazala watoto tutawafanyizia shua. Sasa wewe unaweza anza conflict na mtu hapa hivi, kumbe njoo mwenyewe atakuoea. Utashindwa kumkata mali hapa. Unatuma wa muyombo unasema unazuilika. Haya ndio zinakuzuiza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya saa maisha. Maisha iko na surprise moya, usicheze. Kitu wanaita maisha.
Iko mubaya, iko na surprise ya mbaya. Hapana kuwa napita kwa watu na uwasalimie. Ujue kesho itazala nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza wazee wetu waliotutangulia muimani, batu hatukujuaka watatufundisha siku moja. Leo wako wanasimama wanatufundisha na wanatuchunga makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kufikia kwenye unaenda ni kuwaza kwenye unatoka. Ukikuwa mtu wa kuwaza kwa unatoka na kwenye uko, utafika vizuri. Usijidanganyake kusema ilikuwa wakati ya Mungu. Sema Mungu amenikumbuka, amenitumia mtu wa kunipeleka kwenye niko naenda. Roho yako ikwambie huyu njoo Mungu ametuma kwangu. Na Mungu akituma mtu kwako, mkamate wa samani, mkamate kama Mungu kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinacha anasema kama maisha iko na surprise ya nguvu. Mtu mmoja anatawala, wanamuita mfalme, na mwingine anaitwa Naamani wa jeshi la Washami. Siku moja akaenda kupiga Israeli, wakapeleka dada moja kama mtumishi kwa mateka, wakamubeba hawe mtu wa kazi. Lakini kilichonifurahisha hapa, akatoka kama mtu wa kazi, lakini akaenda na Mungu wa baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Wako wachache wakipona hapa wanasahau kama isingekuwa kukutana na Moize hawangepona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wako wachache wanasahau kama hata kule kwenye anaenda Mungu mwanampeleka ni Mungu wa Moize, kwa sababu ndio alimfufula. Bwana Yesu asifiwe. Kenye uko nakyo kuko kwenye kilitoka, kuko mkono yenye ilikupokeza. Mungu hakuwake kudunia, lakini watu wenye Mungu aliweka kudunia njo bebiko na Mungu. Ukoroge watu, uchunge gisu utenda tumika mu biro ya Mungu. Wewe ukoroge watu, uchunge gisu utenda tumika mbinguni. Notatumikia yako kweli. Wewe uzarau watu, uchunge gisu utenda heshimishiana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Heshima zote utazipata hapa hapa. Adabu zote utazifanyizia hapa hapa. Kazi zako zote utazitumikia hapa hapa. Tena kwa mtu, hapana kwa Mungu, kwa mtu. Amen. Na mwenye atakupa kazi ni mtu, na mwenye Mungu atatuma akupe kazi ni mtu. Maana ni kusema Mungu iko hapa hapa. Biblia inasema Mungu akiinua nabii katikati yenu, msikilizeni ule. Kenye atawaambia njoo mfanye. Na Mungu hainuake manabii wawili kwa dakika moja. Mungu anainua nabii mmoja, watu wote wanamsikiliza. Msipomsikiliza hamtafika Kanani, mtaishia jangwani. Wale watakaosikiliza wanafika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haujajua kama Yoshua na Kalebu walikuwa wazee, lakini walifika kwa sababu alisikiliza mtu ambaye Mungu alituma kwao. Amen. Bajene balikufa munje, lakini wazee bakafika. Haiwezi kushangaza. Ni kwa sababu balisikiliza mtu ambaye Mungu aliinua kuwafikisha kwenye wanaenda. Kiburi chako kinaweza kukufanya usifike mwatima yako. Kiburi yako inaweza kukufanya usifike mdestine yako. Kiburi cha mtu ni obstacle ya kabambi sana kukufikisha kwa unaenda. Kiburi yako inaweza kukufanya unaharibisha kitu ulipata kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Usione kama wachawi tu ndio obstacle ya kufika mwatima yako. Hata we mwenyewe unaweza kuwa obstacle ya kufika kwenye unaenda. Unajua kuko information zingine tunapatia wachawi nao wanashangala. Wanasema kumbe na hii nayo iko. Mtupatie tulikuwa hatuyue. Tabia yako mbaya inaweza kukufanya usifikirie hatima yako.
Amen. Hali yako yo peke inaweza kukufanya usifike kwenye Mungu alikuandalia kufika. Mungu anakuonesha kamlango kadogo, tabia mbaya inapanda, hautaweza fika. Unajua mtu wa kiburi hakwake mtiifu. Japo kama hautii hautafika kwenye unaenda. Juu itakuwa kugumu utii mwenyewe anakubeba. Si ndio? Sasa mtu wa kiburi hakwake mtiifu, anaona watu yote biko chini ya miguu yake. Anaona watu yote hawaenee saa yeye. Anaona kila mtu ni wa bure. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati roho ya kiburi na kuingia, haiwezi kukufanya ufike kwenye unaenda. Ukitaka kufika kwenye uko unaenda, tulizana uache buiwai. Bwana Yesu asifiwe. Tulizana uache buiwai, vyenye haujue halikuangalia, acha beba najua bakusaidie. Vitu ya Mungu haiko masomo. Vitu ya Mungu haiko kusoma sana. Ni siri za Mungu ziko ndani ya Mungu pamoja na watu wake. Mwenye Mungu alileta kwake, wewe umsikilize, wewe utulize buiwai. Kwa Mungu hakuna vya kabila yetu na kwa guruguru. Ukikuya na kabila yako ni guruguru, kama ni kwa Mungu, ambia kabila yako guruguru ya kabila, tulia. Tulia kwanza nisaidike. Njoo vile. Njoo vile vinakuwaka. Oh, kabila yetu sheni bakambele mbele hatusiki yake. Ukafika kwenye Mungu iko anaongea, wewe tulia na usikie. Usipotulia utarudia kama ulivyokuja. Mungu hataki watu wa kujua. Mungu anataka wasiojua wajulishwe. Mungu akikuita hapa anakuwa na shabaha ya kusema usichokijua ukipate. Na kuna mambo utafaidika wewe na watoto wako na hukuistahili kwa sababu ya utiifu wako. Ndugu yangu uliye hapa, shusha kiburi usilolijua wakufundishe. Acha mtu Mungu aliyetuma mbele yako akusaidie kufika kwenye unaenda. Kiasi iko karibu ya kinywa yako, we fungula kinywa kiasi ingie utulizane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi sitaki kuambia mtu fulani, nataka tu niambie Wakristo wote kwamba mtu wa kiburi hafikake kwenye anaenda. Hauwezi fika. Kwa sababu hautasikiliza Mungu anasema nini. Hautakuwa na wakati wa kusikiliza mwenye Mungu alituma kwako. Utaona kama na wewe uko na Mungu unaweza kufanya. Miaka yote ulikuwa unaomba na ukachelewa kuolewa. Ukuolewa mbele juu ya nini? Si wewe ulipita pita kumilima hapo, unapita pita pita, unapita pita, sasa mwenye unauzisha maua, haukuolewa. Mesa ulikutana na mwenye Mungu alituma akuoleweshe, si ukaolewa. Hawezi ona kama lazima utulize buiwai. Ndio maana Yakobo yeye buiwai yenye ilimtosha kwao, zalifika Beteli akasema hapa hakuna cha buiwai, nimegundua Mungu yuko hapa na hii ni nyumba ya Mungu. Maana naona malaika wanapanda wanashuka na majibu, wanapanda na mahitaji, wanashuka na majibu. Manake nitulize buiwai nijenge nyumba ya Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitia kiburi hautafika. Na haiko probleme ya mwenye iko na kubeba. Ubarikiwe. Ni probleme ya mwenye ya wewe mwenye haupendi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule dada aliyepelekwa, Biblia inasema wakati mfalme alikuwa anajiaminia na alikuwa na mtu ambaye alikuwa anamuaminia anaitwa Hamani, pale tulisoma. Naona kama ule dada alibakia na ushuhuda wa kushuhudia Mungu wa kwenye alitoka. Amen. Hiki ni kitu kingine nacho hapa. Wa kushuhudia Mungu wa kule kwenye alitokea. Akaona situation yenye kwa ile nyumba. Unajua kuko kwenye Mungu anaweza kukubeba, kumbe anakubeba juu ya ushuhuda ya hii kanisa. Meso nafika pale unaanza iba. Unachafula kanisa. Huko nyumba yenye Mungu anaweza kukulombea mo kazi yenye wao ustahili kupata, Mungu anakupeleka uende ufanye fierte ya baba yako, uende ufanye fierte ya kanisa, uende ushuhudie kanisa.
Meso nafika mwa ile quartier unakuwa mtu wa madesordre mu quartier mpaka mchungaji wako anachafuka. Mungu anaweza kukudeplacer mwa quartier na kuhamishia mwa quartier kwa kufanya publicité ya hii kanisa. Mungu anaweza kukuponya tu ufanye publicité ya hii kanisa. Meroho yako mubaya unasema ukifanya publicité unasaidia Moizi. Unawaza mwe Mungu alituma kuko mwanamsaidiaka. Aliyemtuma ndio anamsaidiaka. Wewe atobiharibisha haviwezi haribika, maana Biblia inasema atalijenga kanisa duniani wala misingi na milango ya kuzimu haitalishinda. Ni kusema Mungu macho yake inasimama juu ya kitu chake alichotengeneza. Hakuna mwanaweza kuharibisha kitu Mungu alitengeneza. Utakufa vibaya. Amen. Ukikuwa na mawazo ya kudetruire projet ya Mungu, Mungu anakudetruire mbele wewe au ya detruire projet yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikuwa Naamani mwenye nguvu, lakini alikuwa na ukoma. Amen. Ule dada akasema hivi. Pale ndio nilikuwa nasema juu ya kutii, na ndio tutafungia somo letu la leo. Ukitii tu utafika mwa ahadi zako. Ukitii tu utazeeka mzuri. Kwa mtiifu kule kwa watoto wenye uko unazala, mama, mama, mama. Kwa mtiifu upate neema ya kukula kwa watoto walizala. Amen. Wewe unaona ni raha ya mtu akizeeka. Wewe unaanza sasa kuzeeka ni makosa. Shie wote hapa tuko tunapigania tuzeeke. Kama hatuzeeke ni kihombo kabambi. Ni vile papa. Bagona niita tate. Wewe unaona ni raha ya pataye. Nifike hapa nishuhudie nishakuwa na bayukulu. Hey, Yesu we. Unaona vinaweza kuwahi. Wewe waza tu ni siku mwani simame hapa niseme nishakuwa na bayukulu. Mekama situlizane maisha inaweza nishangaza. Bengine wanakia shuhudia wale bayukulu hapa. Amen. Unaweza sikia Kanani mebengine ndio bataisemaka na hautaisemako. Juu ya kiburi chako, juu ya kujiona unaenea, acha bakueneze au yaenea. Amen. Hii vitu havitaki buiwai, vinataka mtu akubali. Kubali matokeo, hauweze. Shusha kichwa, mwenye anaweza akusaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikuwa na ukoma lakini Naamani. Sasa ule dada akawa na mobservia akasema kinachoweza kunisaidia hapa nipate nguvu ni kumtangazia Mungu wa baba yetu. Amen. Kinachoweza kunisaidia hapa ni mtangazie tu Mungu wa baba yetu, na anaamini akienda kule kwa Mungu wa baba yetu atarudi kwa mzima. Inabidi kukua fiere na Mungu munaye. Inabidi kukua fiere. Unajua kwa mtu mwanatoka kwa Sainte Montagne anaogopa asitangaze kama nengi yao. Asitangaze, asisemi hata unatoka mkanisa wapi? Ewa, mkanisa moja hapa pembeni nilipita pita tu na mie nione banafanyaka vyae. Njoo kanisa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuko vile tunaonaka baba umu pastor unamtamka anafanya sambla kwa kutokusalimia. Usingoona mjua. Jua iko na nyinyi lakini haiko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Uko unajitosha mukanani. Uko tu saa Israeli, kwa sababu Israeli walitoka wanaenda Kanani, lakini sasa Bakora na Badatani wakawafuata. Banawafuata na habana objectif. Ndio ilikuwa problem. Kwenda na watu wenye hamna objectif moya, hamwezi fikia hali moya. Kora na Datani hawakukuwa na objectif mwana Israeli. Kora walikuwa na objectif ya kujua tuone tu gisi watatoa zile sadaka ze wanasema jangwani. Israeli wao biko na objectif ya kusema tufike nchi yenye Mungu alituahidia. Mena sasa safari ilirefuka.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa safari ilirefuka, Bakora bakaanza onesha objectif yao, bakapenda badetruire kila kitu kenye Mungu alitengeneza ndani ya Musa. Mungu akasema mweni detruire Kora mbele na Datani mbele kabla haba ya kufa. Unajua plan ya kuangamiza Israeli, ya kuangamiza Musa ilitoka kwa haba. Sasa Musa anatoka kupeleleza Kanani, anaita Joshua na Kalebu. Anawaambia mumeona nini? Wakasema tumeona matunda mazuri kule kwetu tunatoka. Na wengine wakasema bongo, tunaona watu wenye hatuwezi piga kule. Watu wakasema c'est vrai, ase ndio. C'est vrai ndio vile, ase ndio vile tunawaona. Shie sasa tuko tunawaangalia hivi tunaona tuko kama mapanzi chini yao. Bakauliza Musa, c'est vrai ndio vile, ase beba natoka peleleza njoo muulize. Bakaita Joshua na Kalebu, bakasema ndio tunawaona, lakini Mungu akitufurahia atatupatia ile nchi. Na tusife moyo, Mungu akitufurahia tutakanyaga mwa ile nchi, na hawa wanaomiliki ile nchi watakuwa chakula chetu. Acha nikuambie kwamba wanaomiliki kazi zako ambazo Mungu alikuahidia kupata, Moizi atakufikisha na wewe utazimiliki. Wanaomiliki mahali pako kwa hiari, kwa kutokutaka kwako, Mungu wa Moizi atakufikisha utamiliki. Uwe tu mtiifu utamiliki. Mungu akasema keki naacha hawa watu wasifike ni hawa, umweni fungule budongo ibameze, kama bakulia batalia mekwanza, mimi nasove taifa lenye niliambia ndapeleka Kanani. Mungu anajiokipaka na maprobleme zinakufuata ukikuwa mtiifu kwa Mungu. Amen. Biblia nasema hivi, Naamani akatoka akaenda pigana vita. Sana rudia ule msika na mwangalia, anasema huyu anatoka pigana vita, me iko na lala nje, hawezi lala na shie. Iko na heshima, iko na cheo, lakini ugonjwa yenye iko nayo inamuizole kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kale kadada kakasema hivi, kaambia bibi yake, mama wa nyumba, kama bwana wangu Naamani angeenda kwetu Israeli, angekutana na Mungu na Mungu angemponya ukoma, na ule ukoma ungekuwa umemtoka na anapata heshima yake na panda zaidi. Ule mama akasema c'est vrai. Lakini kuko mwanamke benye akiona mtu wa kazi anaona kama haiko mwanamke saa yeye. Wao uone kama niko na maziwa mbili saa wewe. Ni neema ndio imekuolewesha, naye anaweza olewa saa wewe. Tena ni mkubwa kuwe kumiaka, mimi unamdharau. Unakamata mtu wa kazi wa mkubwa kuwe, mkubwa kuwe, mimi uko na mdharau na mshusha una. Hey. Uko unaangalia unaona za kifua yako ni ya plastiki. Naye ni mtu sawe. Huyu anaweza tokea msaada nuko na mdharau. Wewe ushangali unadharau mtu mwenye na kupigia chakula akikupa sumu. Wewe unashinda unapiganisha mwenyewe na kusongea bugali akikutilia sumu. Si utakufa na hautafika kwa hatima yako wewe. Si utakufa na hautafika kwa ahadi zako wewe. Jishushe hata kama Mungu amekubariki. Fanana na jana. Amen. Kama kanaingia mbaya unisamee ukameze vile dawa iko. Amen. Biblia inasema ule mama aliposikia tu kale kaneno akakarekipere. Akasema hii ni occasion. Akaenda akamwambia bwana wake. Akamwambia hivi, naenda mwambie. Akamwambia huyu dada amesema ukienda Israeli kuna mtu ambaye atakusaidia. Ule baba hakukawia, wakaingia muikulu ya mfalme, wakafanya barua, wakaipeleka Israeli. Wakati waliipeleka Israeli, mfalme alipoiona akatetemeka, akasema hawa wanazoea vita, wanakuja kunipiga vita. Elisha aliposikia kwamba kuna barua imefika ya kuomba uponyaji, akarekipere ile kitu. Akasema mwambie mfalme asitetemeke, lakini ule mtu akuje kwangu na ataona kama kuna Mungu wa Israeli. Amen. Sasa Neno la Mungu linasema hivi, wakati amefika Israeli, ameamua kwenda Israeli. Shangaa pamoja na mimi. Donc ule bwana alikuwa yeye kuheshima kisha mfalme. Sasa akafikiri kama atafika wanamuombea na anapona. Sasa Elisha iko na mawazo mengine. Elisha ndio iko na kode ya uponyaji. Naamani iko na impose uponyaji. Havitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wao ulishaona uona kwa kutunziwa mwenye anataka kutunza ndio anakuja kukushinda. Si mtu anakuja hapo kupermanence wanakuambia wao ugonjwe. Ukafanya hivi dossier naisha. Meoli jiona unataenda. Manake mwenye ulikuwa ona anakujua kushinda kisi unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulishaona mwana kuwa anaona mwili yako kushinda ecography. Unapita kuskanere hawaone kitu, unapita ku radio hawaone kitu, unapita kweko hawaone kitu. Unakutana na mtu mwenye iko anatembea na mwalitengeneza mwili. Ni kusema mwenye alitengeneza mwili njoo unakutana naye. Yeye kenye munganga hakuona juu ni mtu sawa wewe. Sasa mwalitengeneza ile mwili anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuko mtu mmoja, mnisamee kuisema na mimi naomba babangu anisamee niiseme. Kuko mtu mmoja alipata mlonge mliziba. Samahani sana kuisema. Niliona kama balimpitisha mwekography. Mimi sione vile baliona, sijui baliona nini. Sasa alifika hapa hivi, sababu ilikuwa iko hivi. Sasa alifika hapa bakamwambia hivi njoo vile viko ndani. Na alikuwa obligé alete ma resultats zake za ecography, akasema maana yake hii eco ilikuwa ya bongo. Hii njoo ya kweli. Mwenye alitengeneza ile liziwa njoo mwenye kwa anaangalia mle na anasema aka kitu njoo shetani alitia. Sasa hivyo nikatoshe. Bwana Yesu asifiwe. Kisha naona aleta buyuai. So unaona kama huwezi biweza. Sasa mawazo ya Naamani akakuya na cheo. Teremsha cheo kama unafika mbele za Mungu, njoo papa anasemaka. Shusha pete zako mbele za Mungu, shusha kila kitu, maana uzima wako uko katika mikono ya Mungu. Sasa ikamfikia wakati yenye anaona nabii anataka aone nabii. Mwenye alikuwa kumlango akamwambia bakia hapa niende uliza nabii. Hapana hivi yetu. Yakwambia mchungaji aevie. Haiko vya vile. Ile wakati utaratibu ilikuwa na ndio maana watu walipona sana. Unajua kinachosababisha hatupone leo? Unajua kuheshimia tu mtumishi wa Mungu inaweza kufanya tu unapona na hakukugusa. Heshima tu. Mungu anasema kwa sababu mmeniheshimu nitawaheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule ndugu akazani kama na pale batamkamata gisi wanamkamata kwao. Ni bomba wa vita kuko vita yenye hawezi kupigana, ni vita ya mwili na ya roho, ya roho hata iweza. Sasa Elisha iko mnyumba anasikia Gehazi anagonga mlango, anamwambia mzee, nakuja, kuna mtu iko hapa na ni jemedari wa jeshi la Washami. Anasema hivi, anataka umuombee apone. Akamwambia, wewe umwambie sina muda, lakini aende Yordani anawe mara 7. Ningelikuwa na muda ningekufundisha namba 7 za Mungu. Tutaifunza siku nyingine. Akamwambia aende anawe mara 7. Na maana iko naona ni kunawa, haiwe kama kuna kode za Mungu ziko mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema buyuai usilete. Hauyue makode ziko zinendae. Ulishapata maunabii, me hauyapataka marealization za unabii. Mwenye anarealiza ka unabii ndio mweko na kode ya ile unabii. Sasa kama wewe ulipata unabii, ile unabii uliipata tu. Kwa sababu hakuna mwenye na kode. Mtu anaweza kutabiria meana kode ya kutimiza unabii. Hata mimi hapa mimi naweza kukutabiria na unabakia na ile unabii na inabakia matumaini, mekode sasa ya kutimiza ile unabii ndio probleme. Bwana Yesu asifiwe.
Kode ya kutimiza kile uliambiwa ndio shida. Sino makaeze tunaandika za unabii kama tulishakuwa kushinda wewe mnajua. Amen. Uona tuko na unabii ngapi? Wewe peke kwanza pale unazo uko nazo. Kuko unakumbuka, kuko haukumbuke, kuko za mingi. Na kesho watakwambia unataka kuwa mwanaume na japo kwa mwanamke. Zinakosa tena nafasi, zishakuwa mingi. Amen. Sasa kuko mweko tu na kode ikitoka pana unapata pale pale. Sasa unjo kona kode ya hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaenda kumtoni, hakufanya discussion wala ubishi, akatoka akaenda kumtoni. Sasa mtoni yenyewe ni ya uchafu. Sasa Biblia inasema Mungu hushusha vile vilivyojizani vina nguvu, anainua vile vinyonge anavifanya kuwa na nguvu. Kenye wewe unatumainia kwamba njo nguvu zako, Mungu anakishusha. Ndio maana alisema anawashusha wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa neema. Haiko bongo, ni kweli. Wetia kiburi, Mungu atakushusha siku moja unajisahau. Amen. Na unashangala wanyenyekevu Mungu anawapa neema. Biblia inasema hivi, wale watu wakamuona c'est vrai mtoni ni ya uchafu. Menjomwe muko kode ya bitakuwa. Ni kweli dawa yenyewe unapewa ni ya bei chini kushinda makuta zonaweka munyumba, kushinda makuta zosha dépenser, ni ya bei chini. Me uko obligé kuitumia kusudi upone. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukaleta vile vya masomo masomo, oh, mtu hawezi tafuna maneno ya avoka kisha pone, utakufa hapa na tuko tunapona. Shusha buyuwai. Hivi vinakupita miaka na akili na mawazo. Hautafikia pale ukianza wazawaza. We ni kuangalia banasema na unafanya vile unaokoka. Banakuambia fanya hiki, we kamata tu papier, tia mporte monnaie, wende lomba kazi. Acha vya mabuyuwai. Titu walikwambia ukamate ile kamba yetu ile mnajua kode, wende weka ku parcele yako utaijenga. Na wengine alikuangalie, mwenye alisema njoo mweko na kode alikuone. Buyuwai kwa inatuma nakosa kazi hapa. Oh, eske papier tu ya vide inaweza leta kazi, eske mti ya mfagio inaweza leta makuta. Batazipata hapa na wanashuhudia, unaanza sema Yesu. Kumbe na vilikuwa vya kweli. Ulitia buyuwai. We kwa mtiifu uache buyuwai. Sasa kwa banombea we batalunga hapo na jikalisha mkiti noko nateseka, Yesu leta na mie baba. Wewe bako banombea watu hapo kona jiombea mubiti. Utarudia vile na buyuwai yako. Kuya hapa haiko vya haya. Naamani akajiangalia akasema eske vraiment mimi wapata hapa ni nawe. Imai. Roho ikamwambia kwetu kuko mitoni nafasi zingine, na Biblia inasema se niliwaza atanigusa, atatoka mle mnyumba yake ananigusa, na kisha nigusa mimi napona, mimi narudia. Mimi ya kunawa, ona bale bananizunguruka. Ona bebiko pamoja na mimi, ni nawe tu ima ya uchafu. Menjomwe muko kode ya kupona kwako. Na mwenye alisema hatarudia nyuma, atamrudie mumwambie mzee umuguze tu, nikumwambia uende nawa. Haupendi nawa, rudia kwa bibi kuleta. Haupendi TV hapa. Ona niseme, kuliko kutubomolea kanisa yenyewe na sove maisha ya watu, kama haupendi vya hapa, acha kuviharibisha uende tu salama. Sasa hii kanisa inainua wengi duniani, inua wengi mwa hii mwingine, kuliko kuitangaza vibaya. Kama unasikia vya hapa havikuplay, wewe uende tu, uache watu wapone. Unajua watu ngapi watatengemana kupitia hii. Sasa usikiue hiki kitu. Maneno yako ya mbaya sikiue. Kuchonganisha watu kusiue hiki kitu. Mungu atakuua mbele ya wakati. Mungu atakuharibisha. Acha kuchonganisha watu. Na niko naambia mtu, wewe mwenye alifika hapa alishapona, kisha kwa nakurudisha nyuma. Hauwezi shangala mwenye alishaolewa na kuambia achana na vile. Ile ni maunabii ya bongo. Yeye alishaolewa. Uko nafatana na byake. Utakoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nisamehe, mimi naona mimi naanza ongeza makali, haiko bia hivi. Amen.
Kwa jina la Yesu kale makali katulizani. Akashuka akaangalia mai. Akasema mimi narudia kupale, kama kwenda kukufa na ukoma haina maneno meima ishi nawe. Batumishi yake wakamsogelea wakamwambia, mzee, kama ungeambiwa kukula mavi juu upone hii ukoma yenyewe na tuizole na weye, eske haungeifanya? Haulale mumu wako, hauonake watoto yako, haukule na bibi yako, hauishi pamoja na watu, uko na heshima kwa mfalme, uko guerrier wa bien, meiki kitu kinakuzuia. Ni kweli kwamba uko na bote na njoo yenyewe tu unatumia unatia kiburi, me siku utakomprendre kama kuna lakini yenye ko kuwe, utakuwa mtiifu na kila kitu kinafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Akawasikiliza, akashuka mumai. Mara ya kwanza anaangalia mai, anachomoka, anajiona, anasema atabu tomo ya yatoka kumwili. Nadhani mroho akasema nikitoka tu hapa seti fwana sipone, Israeli batanisikia, bataniona leo, bana nizamishe mwe mai mbele ya watumishi yangu, bataniona. Basi nabii ahangaike. Alishasema kama utapona pwe bari. Kila mtu anaweza kuwa na wasiwasi. Njoo ile papa anatuambiaka bilishaisha. Unaona vingali wanasema baba. Basi hivi mzee njoo anasema basi bilishaisha. Naona akompanye bilishaisha kwa maneno. Hawaamini membo. Basi papa alisema bilishaisha. Sasa kule kwenye yeye iko alikwambia bilishaisha na alishaanza jokipe na wengine. Maki alisha ekule dosiasha kwa kwingine. Wewe ungali unamuita anakuambia nilikwambia bilisha isha. Anaendelesha vyenye alisha. Jua anayo alishamaliza hii. Mewero weko na Yesu we. Mbona njoo vinapanda sana? Mbona njoo tension inaongezeka? Mbona njoo meuku mzee na bilisha fanya nini? Ukikuwa mtiifu na bilisha isha. Ukikuwa mtiifu bilisha kinafanya tusifike mwatima yetu ni kutokuwa mtiifu tu. Akashuka mara ya pili, akarudi. Mara ya tatu akarudi. Mara ya nne akarudi. Mara ya tano akasema hata mnitayarishie vita juu mimi naona watipe wananizoea. Akashuka mara ya sita akaona hakuna hata. Basi vya Mungu haviyavizaki. Zaliingia mara ya saba kwa neno la mtumishi wa Mungu. Akachomoka, watu hawakumjua. Akachomoka kama mtoto mdogo. Akajiangalia akasema, eske ni mie na amani au ni mwingine? Utukufu wa mbingu ukashuka ndani yake ukamsaidia kwa sababu ya kukuwa mtiifu. Ukitii kila kitu kinawezekana. Mungu akubariki siku ya leo. Amen. Karibu baba yetu kufanya kazi zingine.